Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Barabara ya mtaa iliyopo nyuma ya Tegeta Kibo Complex mkoani Dar es Salaam inadaiwa kutotumika kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Haitumiki kwa sababu ya dimbwi kubwa la maji lililopo katikati ya barabara hiyo. Kurasa imeshuhudia barabara hiyo ikiwa imeota nyasi ndefu na ikiwa haina dalili za kupitika kwa muda mrefu, ambapo wananchi wameomba mbunge wa Kawe aweze kuipazia sauti eneo hilo ili kuwarahisishia wakazi wa maeneo hayo katika shughuli zao za kila siku za kujipatia kipato kwa kutumia barabara hiyo.
Umuhimu wa hii barabara ni barabara ya mtaa ambayo ukipita hii barabara unaenda kuzunguka kwenye jengo kubwa maarufu hapa mtaani Nyuki ambalo ni Kibo. Sasa hii barabara haipiti, kwa hiyo ina maana gari nyingi zikitaka kupita huku zinashindwa kupita kwa sababu ya dimbwi hilo ambalo liko hapo.
Ina zaidi ya muda wa miaka 5 nadhani, lakini bado hali ya barabara ni mbaya. Kama hivi maji machafu, majani yamejaa. Kwa hiyo hatuelewi hatima yetu nini.
Kifupi, barabara yoyote ina umuhimu, sio hii tu. Barabara ambayo inatumika kwa kupita wananchi kufanya shughuli mbalimbali ina umuhimu. Kwa hiyo serikali iangalie jinsi gani ya kudhibiti hizi changamoto. Issue sio miaka 5. Issue barabara ikarabatiwe kwa wakati ili itumike.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa soko la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam wamesema kuelekea mwishoni mwa mwaka hali ya biashara kwa sasa imezidi kuwa ngumu kutokana na kupanda kwa gharama za uzalishaji na usafirishaji. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara wakiwemo wa mali kuoza wameelezea hali ya biashara ilivyo kwa sasa kuelekea katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Biashara sasa hivi zimepanda bei. Karoti ilikuwa inauzwa shilingi 40,000, sasa hivi 90,000 mpaka laki. Umeshaona? Nyanya kwa kiroba, sio gunia, ni kiroba. Alafu nyanya ilikuwa inauzwa 30,000, sasa hivi 60,000 mpaka 70,000. Umeshaona? Kwa hiyo hiyo ndo changamoto tunayopata.
Tukinunua bei mboga kwa shilingi 60,000, basi moja kwa moja tunajua kwamba litakapofika hapa inatakiwa hiyo mboga tutathmini kwamba tuiuze fungu shilingi ngapi, ndipo tutaona kwamba labda tutafanya biashara ambayo kidogo na sisi tukapata maslahi.
Mboga zinapanda kila siku. Tunatoa mboga mikoani, hatuzitoi mboga mfano Chinese zinatoka mikoani. Kwa hiyo zinapotoka kule kule zimepanda sana bei, ambayo inapelekea kwamba mpaka zitakapofika hapa kuzilipia zile gharama tulizozilipia, tunatakiwa tuziuze fungu shilingi 800 hadi 700.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Licha ya kupanda kwa nauli tangu tarehe 8 mwezi huu, imeelezwa kuwa bado kuna baadhi ya abiria ambao hawana taarifa za mabadiliko hayo, sababu ikitajwa ni kutofuatilia taarifa za habari nchini na kupelekea usumbufu kwa makondakta na abiria wao, huku baadhi ya makondakta kuchukua jukumu la kuelimisha abiria wake juu ya bei mpya. Makondakta wanaofanya shughuli zao ndani ya jiji la Dar es Salaam wakiongea na Kurasa wameeleza kwamba wanalazimika kuelimisha abiria hao ili kuepukana na ugomvi ambao ungeweza kuhatarisha kazi yao, lakini bado kuna baadhi ya abiria wanaanzisha vurugu baada ya kuambiwa kuwa bei imepanda.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na abiria kutokuelewa. Kwanza ni wazito na wengine huwa wanahitaji kuona kwamba wana tiketi, na wakati sisi tiketi bado hatujapewa za papo kwa papo. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli nzito sisi kuwaelewesha.
Issue bana ilikuwa issue ilikuwa inaleta abiria, unajua abiria jinsi walivyo, tuliwaambia bana nauli zimepanda, ila abiria akamwambia kwamba nauli ifanya nini, kwamba haijapanda, kwamba hajapata taarifa yoyote ile. Unaona, ndio changamoto iliyopo.
Tatizo ni watu kutokufuatia taarifa za habari za msingi alafu bila kuchangia mswada. Wakati nauli serikali inatangaza, SUMATRA inatangaza, wananchi wanakaa kimya, alafu baadaye zikija kutoka tukichukua nauli si makondakta, wananchi wanakuja juu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.